Leo ni siku maalum ya Visa ambayo imeadhimishwa jijini Dar es Salaam na kuwakutanisha wadau wa maendeleo kutoka mataifa mbalimbali kushuhudia mabadiliko hayo makubwa ya utoaji wa huduma za kifedha kwa mfumo wa kidijitali. Mfumo huu unaunganisha nchi wanachama wa ukanda wa Afrika Mashariki ikiwemo mwenyeji Tanzania, Uganda, Rwanda, Kenya na Burundi. Na hapa Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba anaeleza manufaa ya kiuchumi ya huduma hiyo kwa Tanzania.
Katika ule mkakati wa serikali wa miaka 10 tumezoea kuita Tanzania Digital Economy Strategic Framework ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tangu mwaka 2024 na inatekelezwa mpaka 2034. Ukiangalia kwenye pila namba 6 inataka tufanye mifumo ya malipo kidijitali. Inaongelea swala la digital financial services. Sasa katika kutoa huduma hizi za kidijitali ndipo wanakuja wadau wengi ili kila mmoja atengeneze products zitakazoendana na mahitaji ya soko, na kwa kufanya hivyo tutaweza kuwafikia watu wengi, kwa malipo kwa watu tofauti tofauti na kukuza uchumi.
Aidha, Gavana Tutuba akaeleza mkakati wa serikali katika utoaji wa huduma za kidijitali kukuza uchumi wa taifa.
Kwa hiyo kuwepo kwa hizi Visa card inakuwa ni kama njia nyingine mbadala. Utafahamu tayari tumekuwa tukifanya miamala ya fedha kwa kutumia benki, tumekuwa na miamala ya fedha kwa kutumia makampuni ya simu au products mbalimbali zinazotumia simu za mkononi, lakini katika hali ya ushindani, kwa sababu nao wameendelea kushusha gharama, imewafanya nao Visa waingie. Imekuwa ni kama njia nyingine mbadala itakayowezesha watu wafanye malipo kwa kutumia kadi.
Kwa upande wake, meneja mkazi wa Visa Victor Makere anayehudumu kwenye nchi za Tanzania, Uganda, Rwanda na Burundi ameeleza namna huduma hiyo itakavyomgusa kila Mtanzania.
Sasa sisi tunaenda kuwawezesha especially zile biashara ndogo ndogo kuweza kupokea malipo hata ya mgeni akija. Maana na uhakika pia ukija mgeni akija anataka kuchukua taxi hawezi kuwa na shilingi, si ndio hivyo? Au labda anakuja labda ni dola, lakini pia dola hazihitajiki sana. Kwa hiyo sisi tunawezesha malipo yale kwa nchi yoyote aliyokuwa nayo, kama ni dola, euro, francs, yeye analipa, lakini wewe unapokea shilingi. Kwa hiyo ndo jinsi ambavyo sisi tunaenda kurahisisha malipo na kufanya uwe urahisi zaidi. Katika swala la ulinzi, sisi tuna kitu kinaitwa Visa Protect. Huu ni mfumo wa kuhakikisha malipo yanavyofanyika yanakuwa ni salama. Kama unavyojua, cha kwanza malipo ya kadi sasa hivi lazima uwe na PIN ya kuweka. Kwa hiyo sisi tuna mfumo ambao unarahisisha kuhakikisha kwamba hata zile PIN yako kuibiwa ni ngumu.
Uzinduzi wa huduma hii unalenga kukuza uchumi jumuishi kwa Tanzania na kuleta ushindani wa kifedha.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.